Bwana mambo mtazamaji wa channel yako pendwa ya Spark Media. Kama ilivyo kawaida yetu bwana Spark, sisi huwa tunakuchukulia vitu vilivyojificha na kukuletea hapa, alafu wewe mwenyewe unachambua, unaenjoy na kufurahia kupitia sisi bwana. Kama ilivyo kawaida yetu sisi tunachukuaga ma underground ambao bado hawajatoka kabisa, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kufanya sanaa yao, tunakuletea hapa, alafu wewe mwenyewe unajua nini cha kufanya. Leo tuko na brother hapa, tumemtoa mbali kweli kweli, lakini tumemleta hapa. Yeye bwana ana kipaji chake kikubwa sana. Sisi Spark Media tulikikagua tukagundua yes, brother ana kitu, lakini tumeona ngoja tukuletee na wewe ili uweze kuona uwezo wa brother. Acha tupige naye story mbili tatu hapa, alafu utakuja kusadiki maneno ambayo nimeyazungumza. Bwana brother, mambo vipi?
Ai bwana, fresh kabisa kaka yani.
Mambo yanasemaje?
Bwana nashukuru Mungu mambo yanaenda fresh kabisa.
Bwana karibu sana Spark Media.
Haina noma, tuko pamoja. Shakaribia Spark Media.
Kwa niaba ya wasiokufahamu unaweza ukajitambulisha kwanza kwa majina yako, lakini jina la usanii ambalo unalitumia, kisha utawaambia nini ambacho umetuletea hapa Spark Media.
Bwana mimi naitwa Msakuzi Omari Mgwale. Natokea Morogoro, wilaya ya Kilosa, kuna kijiji kinaitwa Malui. Malui ndo Msakuzi Mwezini amezaliwa, lakini pia kwa jina la sanaa natumia Msakuzi Mwezini, Msakuzi Mwezini. Oi, wale wote wanaonifahamu katika sanaa ya Bongo Flava. Bwana mimi naitwa Msakuzi Mwezini, nimerudi tena. Yaani sijapoa, niko moto kasi, mwendo kasi. Ya, kama kawaida.
Bwana, kama tulivyokuambia, ametoka Morogoro, mji kasoro bahari, lakini leo yupo Spark Media anakuja kuonyesha kipaji chake. Kama ilivyo ada, si tu Morogoro, tutatembea maeneo kibao kibao bwana, tutatoka watu na watatoka watu Mwanza, watatoka watu Tabora, watatoka watu Iringa, watatoka watu Singida, lakini wote tutakutana nao hapa Spark Media. Ili mradi tu wawe na vipaji, tutakutana nao hapa. Acha tumuulize brother. Bwana brother, wewe kipaji chako ambacho umetuletea hapa Spark Media ni kipi?
Bwana mimi sina kipaji kingine zaidi ya music, yani burudani tu kwenda mbele. Ya, mimi nafanya burudani ya music, lakini pia nafanya staili tofauti tofauti. Nafanya mduara, nafanya bongo flava, nafanya singeli, yani kote kote mzee nipo huko yani. Kote kote niko fresh kabisa.
Kama unavyomsikia brother hapa anakuambia ana uwezo wa kufanya music, aina nyingi sana za music. Anakuambia ana uwezo wa kuimba mduara, ana uwezo wa kuimba bongo flava, lakini ana uwezo vile vile wa kuimba singeli bwana. Kukutana na kijana sasa hivi ambaye ana uwezo kwenye mpira hivi tunaweza tukamuita Cristiano Ronaldo, anaweza kufunga na mguu wa kushoto, mguu wa kulia, lakini ana uwezo wa kufunga goli vile vile kwa kutumia kichwa chake. Ni watu wachache sana ambao wenye uwezo wa kufanya vitu namna hiyo. Wengi tunawakuta sana bwana wakiwa kwenye singeli wanagongaga tu masingeli, wengine wakiwa kwenye bongo flava ni bongo flava tu, ukiwapeleka kwenye singeli huko wanapoteana kabisa. Lakini brother anakuambia anapiga vyote vyote bwana, kwenye singeli unamkuta, bongo flava unamkuta, lakini amebobea sana kwenye mduara. Huyu hapa brother anaitwa Msakuzi Mwezini. Bwana brother, leo umetuletea nyimbo gani hapa Spark?
Bwana hapa nimekuja na ngoma inaitwa Mwezini ambayo ndio imebeba jina la albamu au imebeba jina la mashabiki zangu wote wanaonifahamu, ndio jina ambalo wanaolitumia tangu muda mrefu, lakini hata kwa sasa pia jina la Msakuzi Mwezini. Ngoma ambayo nimewaletea kwa sasa Spark Media pamoja na watazamaji wote wa Spark Media ni ngoma ambayo inaitwa Mwezini.
Bwana, kama unavyomsikia brother hapo anakuambia ngoma ambayo amekuletea inaitwa Mwezini bwana. Sisi acha tumpe nafasi brother. Acha tusikilize vocal, tusikilize vocal hizo ambazo zinatembea. Tusikilize ni namna gani ana uwezo wa kutupangilia mashairi, mimi na wewe tuweze kula burudani, alafu tutaangalia kipaji cha brother. Utashusha comment zako hapo, usisahau kushusha comment hapo ili tumuone brother nini ambacho anacho. Acha tumsikie kidogo brother. Bwana, Msakuzi Mwezini, tupe vocal ya mzee hapo tusikie, mashabiki waweze kukusikia.
Ndio mzee wa burudani bwana, au vipi? Yeah. Tungekuwa na uwezo sisi, tungeondoka mwezini sisi, twende zetu tukaishi huko, tuwaepuke wazushi sisi. Tungekuwa na uwezo sisi, tungeondoka mwezini sisi, twende zetu tukaishi huko, tuwaepuke wazushi sisi. Penzi wangu nakupenda sana, usifikiri utani mama. Wambea wanachukia sana kuona tunapendana mama. Wengine wanakwenda kwa waganga ili watutenganishe mama.
Mbinu zao zote walizofanya, cheki wamegonga mwamba mama. Aiwe. Chukua, tungekuwa na uwezo sisi, tungeondoka mwezini sisi, twende zetu tukaishi huko, tuwaepuke wazushi sisi. Tungekuwa na uwezo sisi, tungeondoka mwezini sisi, twende zetu tukaishi huko, tuwaepuke wazushi sisi. Weniite Msakuzi, mtoto wa Biti Musa, natokea Morogoro, ndani ya Kilosa Malui, niko Pax Rekodi na mwanangu Chigita Shebidu Mnyamwezi, ndani ya Dar es Salaam. Msalimie Dijalo Halunguyo. Dijalo nakuja, shauri yako
Bwana, kama unavyomsikia Msakuzi Mwezini hapo anakuonyesha uwezo wake wa kuimba, anakuambia kama angelikuwa na uwezo angeliendaga kuishi mwezini bwana. Hapa duniani mambo ni mengi sana, mambo ni tele, alafu muda haututoshi. Unajua zile, yeye angeamua kwenda kuishi zake mwezini kama angelikuwa na uwezo. Haya ndo yale mambo ya Bwana Mungu, simamisha dunia tushuke. Yeye hata kwenye masuala ya kushuka hataki, yeye moja kwa moja mwezini mzee, kama ambavyo umemsikia wenyewe wanakwambiaga kizuri huwa kinajiuza bwana. Vibaya ndo huwa vinajitembeza tembeza. Brother, kama unavyomuona hapo uwezo wake ni kama huo hapo bwana, ngoma hilo hapo hilo huo. Sasa ukisikia ndo mduara, wanasemaga mduara ndo vitu kama hivyo hapo mzee. Shushiwa hapo goma linaitwa Mwezini hilo hapo, soon linakuja au vipi bwana? Ngoja tumsikilize, maana brother ametuambia na uwezo wa kufanya aina nyingi ya muziki. Acha tumsikilize kwenye upande wa Bongo Flava, nini ambacho ametuandalia, au tuone sasa uwezo wake ukoje kwenye upande wa Bongo Flava mara baada ya kutupa goma la mduara. Brother, sisi tunataka tusikie vokali leo. Hapa ni mwendo wa radha na burudani. Hii ndio Spark Media bwana.
bali. Bwana, leo hii ni siku ya burudani. Mimi naamini mashabiki zangu wote, watazamaji wa Spark Media, bwana leo wamepata bonge la show na wanafikiri wanaenjoy huko waliko. Tumetoka kwenye mduara mzee, tunaingia kwenye Bongo Flava. Oi. Mtoto mashallah, una sura nzuri kama vile malaika. Ona kipini puani kinavyometa meta meta kinang'ara. Ukitembea mwendo wako wa kinyonga, anyonga nyonga, unavyolinga shingo yako kama twiga, twiga twiga. Ukitembea wowowo unatingisha tingisha tingisha tingisha. Umeshanikamata kwenye mtego, nimesha nasa nasa. Umenifunga kabali kwenye loba, siwezi furukuta. Umeshanikamata, nimesha nasa nasa. Umenifunga kabali, siwezi furukuta. Na kukubali we mlembo, ukweli unayejua mambo. Haki ya Mungu sikuachi, hata wakuite mtambo. Ho, hangaizi masinichi siwataki, hangaizi. Hangaizi masinichi siwataki, hanga watamlusha ndege wangu. Yeah, mwenzenu nina toto, toto la kitanga, kiunoni shanga, lina galagalagala kwenye tanda. Yeah, mimi ninafurahia sana kuishi nawe, ila nitajijutia sana nikikukosa we. Mimi ninafurahia sana kuishi nawe, ila nitajijutia sana nikikukosa we. Nataka nikupeleke Kilosa, twende ukamuone na mama. Nataka nikupeleke Kilosa, twende ukamuone na dadi. Oi, oi, oi. E bana, wazee wa Spark Media. E bana, kama kawaida leo ni mwanzo mwisho burudani kwenda mbele. Yeah.
Bwana, huyo hapo Msakuzi Mwezini. Nafikiri unazidi kuona uwezo wake. Msakuzi Mwezini bwana ametuletea vitu vya moto moto. Kama ilivyo kwetu Spark Media, huaga hatunaga show ndogo bwana. Sisi kila tunachokileta hapa ni cha moto kweli kweli. Tunaletaga vitu vya moto kama ilivyo kawaida yetu, tunachimbua wale ma underground ambao wana uwezo kweli kweli. Tunakuletea hapa, alafu mwisho wa siku wewe utajua ni namna gani ya kuweza kuwashika mkono ili wafikie malengo yao bwana. Huyu hapa Msakuzi Mwezini, nafikiri unaendelea kuliona baraa lake. Anakwambia pia ana uwezo wa kuimba singeli. Ngoja twende tukamsikilize. Chuma kingine hiki hapa.
Oi oi oi, wazee wa Singeli wale wazee wangu wa Singeli. E bwana, hapa burudani mzee hazipoi, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, haina kulemba, au sio? Ya, kama kawaida. Mashauzi, Mashauzi unaniumiza bwana, Mashauzi, Mashauzi unanichanganya bwana, Mashauzi, Mashauzi unaniumiza bwana, Mashauzi, Mashauzi unanichanganya. We jamani, dia toka shule nilikutokea, na hata ukweli wangu wa moyo nilikupatia, na zawadi kiswaswadu aiteli nilikununulia. We jamani, halo halo, mbona sikuoni, uko wapi? Halo halo, we mabebi, halo halo, mbona sikuoni, uko wapi? Halo halo, Mashauzi, halo halo, mbona sikuoni, uko wapi? Halo halo. Si unakumbuka juzi juzi tu ulikuja homu ukanikuta kibarazani, Msakuzi nimetulia, shida zako kaelezea, mikwanja nkakupatia. Sasa mbona sikuoni, Mashauzi umenikimbia? We jamani, halo halo, mbona sikuoni, uko wapi? Halo halo. Oh my baby, halo halo, mbona sikuoni, uko wapi? Halo halo. Mashauzi, halo halo, mbona sikuoni, uko wapi? Halo halo. Mashauzi, Mashauzi unaniumiza bwana, Mashauzi, Mashauzi unanichanganya bwana, Mashauzi, Mashauzi unaniumiza bwana, Mashauzi, Mashauzi una
Bwana, kama ulivyomsikia Msakuzi Mwezini anaonyesha tena uwezo wake wa kufanya singeli. Kwa watu ambao wamewahi kupita hapa Spark Media, bwana, huyu Msakuzi ni moto kweli kweli. Wamepita watu hapa, ila hii ya sasa hii hatari brother. Yaani mimi naamini kama mtu atajitokeza kuweza kumdhamini Msakuzi, hela huko mbele ya safari. Huyu bwana anajua. Mimi ngoja nimpe nafasi bwana aweze kusema, aweze mwenyewe kujielezea nini ambacho sasa anakiomba kwa Watanzania, Watanzania waweze kumsaidia. Bwana Msakuzi, ongea na Watanzania wapo hao. Jambo gani ambalo wewe mwenyewe unatamani Watanzania waweze kukusaidia?
Kwanza kikubwa kabisa ninachokitanguliza mimi kama Msakuzi Mwezini, kikubwa zaidi mzee, naomba sapoti tu, naomba sapoti kwa mameneja, kwa management yote ambayo yanadili na kusapoti wasanii kama sisi. Tunaomba sapoti jamani, uwezo tunao, nia tunayo, nguvu tunazo, tunapambana kama hivi mnavyotuona kwenye media kama hizi, lakini ndo tunashizi ili lengo tuweze kufikia malengo. Lakini yote kwa yote kwamba kwanza inatakiwa msanii ujiamini, uwe na performance nzuri. Kama inatokea chance, kwa mfano kama hizi issue za shosho na nini au vipi bwana, inatakiwa msanii unafanya kitu cha uhakika. Hata kama kuna management pale ipo, basi inakupa chance ya kutosha. So zote nimezipitia, lakini bado nipo kwenye hustling, ila sikati tamaa. Najua hata hao masuperstar ambao wapo kwa sasa wana trendi, nikimzungumzia mmoja kwa mfano kama Harmonize, amesota sana, amehangaika, tumejua hustling zake, lakini mpaka sasa hivi yuko vizuri, yuko fresh na anaendelea kukomaa na game kama kawaida. So tunaomba chance zenu mlizokuwa nazo, mameneja mtusapoti. Tukija kwenye mtandao napatikana Facebook kwa jina la Msakuzi Mgwale. Tukija Instagram napatikana kwa jina la Msakuzi Mgwale. Kwa hiyo ukiingia kwenye mitandao hiyo unanipata kwa majina hayo, lakini pia kikubwa ninachosema, yani kikubwa ambacho ninachokikazania issue ni support. Support ndio issue ya msingi sana, kwa sababu underground leo hii hawezi kujitegemea kama yeye. Atapambana, lakini atafikia sehemu anakwama, anakutana na changamoto nyingi, anakwama. Mwisho wa siku anakata tamaa, kipaji chake kinakwisha. Kwa hiyo huu ni wito kwa wasanii wenzangu wengine wote ma underground kama mimi, tuendelee kupambana ili tuweze kufikia malengo. Ni hivyo.
Bwana, kama unavyomsikia Msakuzi huyo hapo anachokwambia yeye, anaomba support yako. Kama wewe ni kijana au mtu mzima unao uwezo wa kumsapoti, basi njoo umsapoti, njoo uwekeze pesa zako, naamini ipo siku utapata matunda kupitia kijana huyu Msakuzi Mwezini. Na bwana, labda tumwambie tu Msakuzi atutajie nambari zake za simu ili iwe rahisi kwa wewe kuweza kumtafuta, namba zake za simu, alafu Instagram yake kama alivyoitaja hapo chini ni Msakuzi, lakini vile vile Facebook anatumia jina hilo hilo la Msakuzi, kwa utamtafuta hapo, utaweza kuwasiliana kijana huyu. Mimi naamini kabisa utakuja kugombea hela hizo siku za usoni. Bwana Msakuzi, wape namba zako za simu.
E bwana, namba yangu ya simu natumia mtandao wa Airtel, huwa napenda sana Airtel mzee. Kwa mtandao wangu wa Airtel natumia 0788 98 10 67, 0788 98 10 67. Hapo ukiingia tu chapu mzee unanipata. Ukiingia kwenye Facebook kwa jina la Msakuzi Mgwale unanipata. Ukiingia Instagram kwa jina la Msakuzi Mgwale unanipata. Ya, fanya hivyo tuweze kufanya mambo.
Bwana, kama alivyokuambia hapo Msakuzi Mgwale Instagram, Msakuzi Mgwale Facebook, lakini namba zake za simu kama hizo ambazo amekutajia, lakini zitapita hapo chini ya screen yako hapo, unaweza ukaziandika alafu ukawasiliana naye Msakuzi ili muweze mkafanye mambo ya aliyokuwa. Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama video yetu, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini ya video yako ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile notification au habari mpya zote tutakazoziweka hapa Spark Media. Lakini usisahau kushusha comment yako hapo, lakini usisahau vile vile kulike pamoja na kushare ili uweze kuwa mwana familia wa Spark Media. Ishi kijanja mjini, be updated.